Kwa hiyo nisikilize sasa, niseme neno hili fupi. Nimepewa muda mzuri wa kutosha. Palikuwa na mtu aliyetiwa mafuta mno, aliyependwa na Mungu. Mungu alijua huyu ataniwakilisha duniani. Jina lake nani? Sauli. Naona sio yule Sauli aliyegeuka kuwa Paulo. Huyu ni Sauli mwingine wa vizazi vingi vimepita. Siku moja Mungu akamshukia Nabii Samueli. Nisikilize. Manabii wale ni manabii kweli. Ukimwona wewe unaanza kutafuta choo kwanza, ujisaidii, unatetemeka mwenyewe. Ni kusema tu Mungu amenibahatia leo nikutane na Mungu kwa njia hii. Sio nabii anayevaa tai kama mimi hapa na koti na suruali. Amna. Nabii kweli akitajwa nabii wa Bwana ni nabii. Leo manabii wanakunywa chai ya asubuhi na mkate wa siagi. Atamkumbuka lini maskini? Atachukua lini sura ya Kristo? Ninasema siku zote manabii hao Mungu awafuatilie, maana Mungu ana intelligence wengi mno, na hakika yao anayo Mungu in record. Don't try this again. Leave it out. If you are working with God, do the work of God. If your own work, you just lift up yourself to be called a prophet and to be called I'm a disciple. Disciple. Mchezo kuitwa mtume. Mimi nasemaka mitume Bwana, waje na kwangu ni watume. Maana siku zote Mama K anachoka kwenda sokoni. Nimwambie kama wewe ni mtume kweli, nikutume. Nenda sokoni ukaniletee mihoko na dagaa nyeusi, kichwa cha buluu, pia na nyanya zilizooza zinatoka wadudu. Uzitafute nyanya hizo uniletee hapa, alafu uje ufagie ua wote, uchome takataka, nitajua wewe kweli ni mtume. Hivi hivi tu ngo ngangenyi ngo, unadanganya watu. And I will recognize that you are really a disciple or a prophet. Hivi hivi tu, I can't believe you at all. Hata watu wa mbinguni hawakujui. Kama upo hapa umekengeuka, umejiipa mwenyewe kazi hiyo sio ya Mungu. Kuna kazi za kufanya bure bila hata mshahara, ndio hiyo. Bila matumaini ya uzima wa milele, ndio hiyo. Baadaye unakabiliwa na jehanamu milele milele. Na sitaki umma wote wa Mwanza wasali kwako, sikuungi mkono. Mwongo, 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 mwongo. Unapoteza watu waelekezwe jehanamu kwa ajili yenu unaojidaidai, sisi ni mitume, sisi ni manabii. Wala hujisomi manabii kuwalilia watu wake wafike mbinguni, wewe unakuja kuwavuruga vuruga. Njoni hapa, sisi tunafufua wafu. Hilo tu, sisi tunafufua mioyo iliyokufa imjue Mungu. Basi hiyo ndio njia ya Mungu, kufufua mioyo iliyokata tamaa Imevunjika, mioyo imekosa matumaini, kuilift up, kuinua, imfahamu Mungu kwa ajili ya uzima wa milele ujao. Nisikilize sasa. Unapenda nianze? Unapenda nikwambie? Hii ni habari njema iletayo amani kwa watu wote. Na nena leo kwa tabasamu la Mungu, nikijua Bwana ana marafiki zake hapa. Majority na walio wengi hapa majina yao yako mbinguni, hayako hata mbinguni, kwa sababu Mungu amewakataa hao. Biblia inasema hivi. Unapenda nikwambie? Unapenda niseme kwako? Kwa kuwa umekataa kuokoka, Bwana asema hivi, nisikilize. Mungu naye amekukataa. Kwa kuwa umekataa wokovu, Mungu amekukataa pia, maana yeye ni Mwokozi, lazima aokoe watu. Ni kuokoka tu, ni Mwokozi, lazima aokoke. Huwezi kusema hakuna wokovu, ni uongo. Mwongo ni wewe. Unamdanganya hata mama, huna pesa mfukoni, akanunua hata sindano ashone, nguo zimekwisha, wewe unasema sina pesa na unazo. Hayo utulivu wa binadamu na amani katika nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu mzima. Unapenda nikwambie? Unapenda niseme kwako ndugu? Nisikilize. Tumefika juzi katika mahali hapo nchi ya Waamaleki, na lile jiwe Musa alilolikalia akasaidiwa na Huri na Aroni kuinuliwa mkono wake, lilikuwa jiwe hili hapa. Sisi wengine tulienda tukakaa hapa. Walipigania mabonde haya. Waamaleki ndiyo nchi yao hii. Yesu ni faida kwa yote nakwambia ya kweli, kwa macho yangu nayathibitisha. Nimeona na kupapasa na kuweka nyayo zangu katika sehemu hizo. Vita ilikuwa kali mno. Walikuwa wapanda farasi waendao kwa silaha ya mikuki na mishale. Farasi wapandao walikuwa ni 200,000, 200,000 wapanda farasi tu. Acha wanaokanyaga miguu na silaha za miguu. Acha mizinga ya mawe iliyokuwa inatupwa mbali. Fataki zile zilikuwa na nguvu mno, zinatengenezwa. Zikitupa fataki ya mawe kutoka hapa inafika City Center. Wanaona mawe kama vitu vinatupa angani namna hii, vitaanguka sehemu hiyo hiyo, vinateketeza. Mawe yakitupwa hapa hata kama 100 tu, ni maiti tupu zitazagaa hapa. Akaambiwa Sauli na Samueli, Bwana ameniambia nisikilize, nisikilize Sauli, na alikutia mafuta uwe mfalme. Watafahamu mno kumtii Mungu. Haleluya. Naomba mikono yako kwanza katika wimbo huu mzuri mfupi ninaokwenda kuimba leo. Weka mikono juu. Haleluya, imba haleluya, haleluya, Haleluya. Haleluya. Amen. Piga makofi. Habari njema. Haya akawa Mungu wa pili. Akasema, jamani, tusiwaangamize waheshimiwa, na hata mfalme msimuue, na kondoo, ng'ombe na mbuzi, wanyama walio wanono, walionona msiwaue, muwatunze hao, tupeleke nyumbani kwetu. Mmenisikia? Ndio, mfalme amesema. Vita kikaanza, jeshi la Kimaleki la Israeli, askari wa Kimaleki wakijitahidi sana, jeshi la Israeli limerudi nyuma, linarudi nyuma. Mwisho hali ngumu ya jeshi la Israeli ikaanza, na askari wamechoka, mchana mzima jua kali, jua vile vile limewapiga, miili imechoshwa na jua kali. Hivyo Musa akaamua, niwaombee watu wangu wapate kushinda. Akakaa kwenye jiwe, akaita watu wawili watatu, mniletee jiwe. Musa akaweka mkono wake namna hivi, Israeli inasukuma jeshi la Amaleki. Akichoka humu kwenye masapani humu, mkono unateremka. Basi Amaleki wanageuka kuwashambulia Waisraeli. Atakapoona jeshi la Israeli linaanza kupata hatari, anainua mikono yake, jeshi la Israeli linashinda kutwa nzima namna hivyo mashindano, na ikaonekana jeshi la Amaleki linazidiwa nguvu, nao wakaangamizwa wote, hakuwepo. Na majeshi ya zamani ilikuwa ni kusanzaka tu, kama unasanzaka nyama ya ng'ombe, kusanzaka tu, ombizo, mipanga, kutema kula tu. Ilikuwa kazi ya kuhuzunisha. Damu ilimwagika mabonde yale na milima ile. Mabonde yale yanafika kama hapa na Mwanza South, na ni mapana mno kama hapa na Buswelu, bonde moja hili, na huko juu miinuko ya milima, nako askari wamejaa, wanatupa mafataki ya mawe kwa maadui. Hivyo ilikuwa ni vita vibaya mno vya zamani kuliko vita vya sasa vya kirisasi kimoja. Lakini vya zamani visu, mapanga, mikuki. Unaona mkuki unachomwa hapa, unasukumizwa, baadaye unatolewa mkuki. Kwa hiyo watu walikuwa wakifa kwa huzuni mno. Mwisho akamkamata mfalme Agagi. Yule Agagi akasema, Bwana niachie tu, niachie, nitakupa mali yote, nusu ya mali yangu nitakupa na nusu ya ufalme wangu nitakupa utajiri wake. Niachie tu, niwe huru tu, nirudi nyumbani. Nitakwenda niwaambie wapuliza tarumbeta wafunge vita na tukubali kushinda. Sauli akasema no, simama hapa hapa na majemedali wengine, majenerali, makapteni, maluteni general, wakubwa wa majeshi mbalimbali. Jeshi kufika jioni, Amaleki amekubali kuteketezwa na majenerali wake. Agagi akabaki hai na mifuko minono minono yote iko kundi la maelfu ya kondoo na mbuzi na maelfu ya ng'ombe zilizotunzwa vizuri. Ilipofika jioni, akaondoka akawaachia kazi hiyo majenerali.
Akasema tulieni sasa, nyamaze. Nao wamekubali kunyamaza huko, sasa tumeshinda. Na mtafuta nabii Samueli. Naye Samueli ameambiwa na Mungu, ondoka kamuone Sauli nilivyomwagiza hakutii. Ni bora kutii kuliko heshima uliyo nayo. Bora kumtii Mungu ni kukubali kutii bila shuruti. Umtii Mungu. Kimtii Mungu utakuwa raia mwema, na hata watoto wako utawafundisha vizuri kukaa kwa amani. Hata ndugu zako utakuwa wewe chanzo cha kutunza amani, ili injili ihubiriwe na watu wakusanyika hapa. Nchi zenye matatizo hapa tusingekaa sasa hivi, tusingekaa. Unasikia huko Kongo ilivyo sasa hivi, watu hata hawatoki nje, hawajui sokoni iko wapi, hawafahamu. Na hata wanaopeleka chakula kuuza hawaendi, masoko matupu. Saa hii ninayosema hii, watu wanakufa kama wanyama Kongo hapa, lakini sisi tunatulia, tunakula na kunywa injili. Hatuwezi kumshukuru Mungu wetu? Kwa hiyo ndugu zangu, mlinde amani ya nchi yetu. Mimi nina huzuni mno, maana sitaweza kusimama mbele ya watu wangu tena. Sitasimama katika utisho na ukatili wa wakatili. Lakini ikiwa sisi wenyewe tunajilinda, tunaitafuta uhalifu wote na mhalifu tunamuonya na kutomuunga mkono, akitushauri twende hivi tufanye hili, tukatae. Ukimkatalia mambo yake yote, naye atarudi nyuma, siku moja atakuwa raia mwema, na ataulizwa kuokoka, atakubali.